Tunamshukuru Mungu, timu yetu imerejea salama jijini Dodoma ikitokea Dar es Salaam, na tumecheza michezo miwili tukiwa jijini Dar es Salaam, mchezo dhidi ya Azam ambao tulipoteza na mchezo dhidi ya KMC ambao tulipata matokeo. Kikosi kimeanza mazoezi rasmi jijini Dodoma siku ya leo kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu unaofuata, mchezo dhidi ya Young Africans, mchezo ambao kimsingi tunasikitika kusema kwamba mchezo huo utachezwa katika dimba la CCM Liti mkoani Singida. Uwanja wetu bado hatujapokea barua yoyote ya kufungua licha ya kukaguliwa na kutekeleza maagizo ambayo tulikuwa tumepewa au yale ambayo tulikuwa tunapaswa kufanya ili uwanja uweze kufunguliwa. Hivyo hatuna namna, hatuna jinsi, ni kujiandaa kwa ajili ya mchezo huo kuchezwa katika dimba la CCM Liti. Tuko tayari kwa ajili ya uwanja wowote, sehemu yoyote, iwe Liti, iwe Uhuru, iwe Sokoine, popote ambako tutakuwa tumeelekezwa kucheza. Sisi kama Dodoma Jiji Football Club tuko tayari na tutakwenda kupata matokeo. Gari limewaka, si mchezo. Tumeshinda mchezo uliopita, hatutaki kuharibu mlolongo wa matokeo mazuri. Hivyo tunakwenda kufanya vizuri katika mchezo wetu unaofuata dhidi ya Young Africans. Hata wao pia wanafahamu kwamba wanapokutana na Dodoma Jiji Football Club moto huo unawaka, kazi huwa inakuwa si ndogo. Kwa ni waombe mashabiki wetu wajiorganize, wajitokeze kwa wingi kushuhudia mchezo huo mzuri ambao Dodoma Jiji Football Club tunakwenda kuisimamisha ile unbeaten, na of course tunaweza kwa sababu sababu za kufanya hivyo, nguvu za kufanya hivyo tunazo. Hivyo wajitokeze kwa wingi mkoani Singida kwa ajili ya kuishangilia timu yao Walima Zabibu tunapokwenda kuchukua alama tatu. Wameshinda sana, basi sare. Taarifa nyingine ni za wagonjwa. Tunaye mgonjwa Jimmy Shoji ambaye aliumia katika mchezo wetu dhidi ya KMC. Tunamshukuru Mungu leo amefanyia operation ya goti na imekwenda vizuri kwa mujibu wa madaktari, na kesho anaweza akaruhusiwa kutoka hospitalini. Mchezaji mwingine ni Abubakar Ngalema ambaye naye pia anaendelea na matibabu kutokana na kuumia mguu wake wa kushoto akiwa mazoezini. Lakini wachezaji wengine wote wako vizuri, wako tayari, wana ari na morali ya mchezo dhidi ya Young Africans. Shukrani sana.